Ah no, unajua kwa nini nacheka mpenzi? Yaani najaribu kuangalia 200,000 akufukuze kwenye nyumba kisa 200,000. Yaani 200,000 ni pesa kumnyanyasa mtu kwa 200,000. Unajua hasa 200,000 hiyo si chenji tu jamani hiyo. Unaweza ukanunua tu vitumbua asubuhi kaisha. Yeah, anyway. Sasa hebu ngoja nitakupigia baadaye. Sasa hivi na wageni wametoka Pakistani. So hebu ngoja nimalizane nao kwanza alafu nitakupigia mpenzi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Asante.
Nani? Nani?
Atakuwa nani kaka kama sio Mboni?
Yale yale. Blaza. Blaza. Acha nikwambie kitu blaza. Hivi tutaishi kama wakimbizi mpaka lini na ikiwa nchini humu? Eh? Yaani namaanisha vipi? Kwa nini hawa mademu zetu tusiwaambie ukweli, uhalisia wa maisha yetu? Sopa. Eh? Tuambie kama si kazi yetu kuzibua vyoo, tunabeba takataka, yani kazi zote za kijamii sisi ndio kazi zetu. Au kwani tusiwaambie ukweli tu kaka? Tutaumia wapi sisi? Eh?
Ah, ngoja kwanza. Bro, vipi bwana? Leo umelewa nini? Uko sawa kweli bro? Wewe umesikia dunia gani mwanamke anaambiwa ukweli? Umesikia wapi? Brother, ngoja nikwambie kitu cha wazi kabisa. Sawa? Kazi ya mwanaume ni kuongea uongo katika familia akiwa na jambo lake kutimiza. Hivi wewe umwambie yule Asma kwamba unafanya kazi ya kuziba vyoo, unafuta kwa naye? Au labda ungemwambia bwana, mimi na kazi yangu ya kuziba vyoo nakupenda, angekukubalia? Brother, uongo ndo kila kitu katika hii dunia. Wewe mwenyewe ulivyokuwa mdogo babako ukimwambia baba naomba ndege ile pale, anakwambiaje? Mwanangu kuwa nitakununulia. Alikuwa kudanganyi? Hebu niambie baba gani anunulia mwanae ndege? Brother, hata serikali kuna muda inaongea uongo kwa maslahi fulani kaka. Huyu Diamond maarufu kuna muda muongo, Alikiba kuna muda muongo. Brother, wanaume tumepewa nafasi ya kuongea uongo kwa ajili ya maslahi fulani, lazima tuwe waongo bro. Yaani leo mimi nikamwambia Mboni basi baby mimi nafanya kazi hizi, atanikubalia yule? Hivi unajua namna gani ninapokuwa naye anachanganyikiwa kwa sababu anajua mimi ni mtu maarufu na nina pesa. Kumbe mimi sina huo maarufu bro. Sikiza. Sawa? Ukitaka kupotea, jaribu kunyanyua mdomo wako na kumwambia Asma kwamba sisi ni watu gani. Umekwisha. Umekwisha kaka. Hey!
Nisikilize Sopa, unachoongea chote unaongea point kila eneo, ila nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, wewe uone hizi hasara tunazopata kulivaa koti tu na sisi kuwa wazee wa bandari, kila sehemu tukipita ni madeni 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 madeni. Tuna faida gani sisi? Wewe una faida gani umepata tangu mzee wa bandari? Si hasara tu. Haya, kama hapo mambo kapeleke 200,000.
Ah, sawa unapata hasara. Mademu unapata umekosa. Hasara ipo na faida pia ipo. Kuna 2 in 1. Oya, hebu tukamalizie kufyeka kule bwana.
Sawa, mimi pamoja na wewe.
Hodi. Asante.
Shikamoo baba.
Shikamoo yako mimi chochote. Anisaidie chochote.
Kaka mambo.
Poa mama.
Naomba nisikize kwa makini mjukuu wangu. Nimeshakuona mlolongo mwingi, mara naumwa, mara sio nini, mambo kibao yananichanganyia. Najua wewe utoboi. Uweze kulipa kodi hapa ndani wewe huna. Wewe kajamba nani? Mbule mbulile tu kujisimia mzalamu, wewe mwahemwa. Nimekuja na huyu baba huyu. Anakuja kulipa kodi. Anakuja kuangalia kichumba. Kama kinamfaa, aamie. Tunaweza kuingia aje kukiangalia luksa.
Sawa baba.
Itikia vizuri. Sio unakaa kaa kama vile njiwa. Twende mpangaji. Twende twende, ingia ingia.
Wow.
Chumba ndio hichi mjukuu wangu.
Chumba ndo hichi.
Safi. Ya, nimekielewa. Nimekielewa. Kinanifaa mimi hiki kwa sababu kwanza mimi niko single, sijaoa.
Ndio.
Chumba kizuri, kuna simboli juu, panga boy nini, feni kubwa. Nimekielewa.
Sawa sawa.
Huyu anatoka lini sasa?
Ila kutoka niachie mimi. Wewe kama unaweza kulipa hela lipa leo au hata kesho. Ila kutoka wewe niachie mimi.
Kwa sababu mimi nataka nilipie leo, nataka nihamie leo hii.
Haina shida.
Mimi nataka nihamie leo hii. Sasa inakuwaje kuhusu huyu?
Nishakwambia ili niachie mimi.
Sawa. Basi mimi nadhani tumelimaliza hilo swala.
Sasa haina shida.
Sawa.
Haya.
Asante dada. Alafu mzee, hebu jaribu ile swala la chooni.
Usijali, nimeisha. Sawa. Na yule safi.
Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba uniongezee walau wiki moja tu, kwa sababu anayenilipia kodi ni mtu anayefanya kazi bandarini, halafu amesafiri. Kwa hiyo niliongea naye akaniambia atarudi baada ya wiki moja. Na kuomba babangu.
Never. Cha siku hii moja tu.
Lameck, kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Mpenzi, hiyo ndo salamu.
Ungehitaji salamu, ungepokea simu zangu. Na sio wewe tu, hadi yule rafiki yako Kipara naye hapokei simu. Tumewakosea nini kwani? Kama hamtutaki, si bora mtuache. Halafu Lameck, hivi unajua nasumbuliwa na nini? Unaelewa hilo?
Boni, nyonga mkaliaini. Ndio maana leo niko hapa kueleza nini shida. Sawa mpenzi, sikia. Pale ofisini tulikuwa tuna changamoto nyingi ambazo zimetukuta. Imekuja serikali imekagua baadhi ya mambo hayako sawa sawa. Kwa hiyo muda mwingi tuko na serikali kuelekeza kuna hiki, kuna hiki, kuna kile, ndio maana tukawa tuko busy sana. Na sio nyinyi tu, hata majumbani kwetu, na maanisha labda wazazi wetu hatupokei simu zao kwa sababu tulikuwa tuko busy sana. Rafiki yangu Kipala hivi ninavyozungumza tayari kashahamishwa kapelekwa Tanga. Wewe ni mwanamke mzuri na mwenye sifa zote za Kiafrika umebeba. No?
Sopa, nakuheshimu sana, lakini sasa naona tunavunjiana heshima. Nilikupa kazi hukutaka kuifanya, ukahitaji hela. Nimekupa hela bado hukutaka kunizibulia. Hivi unataka nifanye nini?
Sister. Sawa, sawa, unachosema ni sawa kabisa, sijazibua sawa. Lakini mambo haya ofisini kule bandarini sio hapa sasa.
Bandarini? Hivi unaongelea kuhusu nini? Bandari gani ambayo unaongelea wewe?
Sister, sio ofisini bandarini, kwani hapo hapa bandarini hapa? Mambo haya.
Bandari, bandari, bandari kuhusu nini?
Ofisini, yani nakwambia ofisini, sawa. Ni ofisini. Elewa ofisini, sawa. Yaani ndio ofisini. Ofisini. Huyu mpumbavu sana dada. Hana akili hata kidogo huyu. Huyu ana akili kweli dada huyu? Yaani mambo ya ofisini analeta hapa. Cheka anavyotembea. Hana akili dada, mwandazimu mmoja.
Kwani unaitwa Sopa?
Yeah, mimi naitwa lakini ofisini sio hapa. Yaani kule bandarini mimi ni maarufu sana kwa jina la Sopa. Yaani ukifika pale ukita Lameck hamna anayemjua, labda kwenye makaratasi ya NIDA na nini, lakini bandarini kote mimi naitwa Sopa. Unajua kwa naitwa Sopa? Nilikuwa nikifika pale zamani sina hela. Laki, laki, laki. Wanaita Sopa, Sopa. Yaani ndo majina haya matajiri bwana. Lakini umependeza.
Ameongelea kuhusu swala la kuzibua. Kuzibua nini?
Kuzibua. Sasa unajua pale ofisini pale na vijana magari yakija wanakuwa zile exhaust wanazizibua hivi. Wakishazibua gari kuonyesha pa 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 pa, yani kuna sauti fulani tofauti kwa sababu ya kuzibua zile exhaust. Sio sasa kuna vijana wangu kidogo hawakufanya ile kazi na kweli hawajafanya kazi, sijakataa, lakini asingenifuata hapa, angenisubiri ofisini. Mimi na vijana hapa sasa hivi. Sio unanielewa? Alafu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Mboni. Dada atakuwa ananitaka huyu. Nishamuona sana kwa sababu kaja pale ofisini kwanza kanigea mimi hela keep change 200,000. Ananitaka huyu dada huyu. Mboni, Mimi naomba tuongee baadaye. Mimi sasa siko sawa. Ngoja niwahi kwanza, sawa?
Unaniachaje?
Nakutumia la kwenye simu. Anyway, mimi nitakupigia, sawa? Nitakupigia.
Toka toka kodi una kaka sogea huko. Wewe vipi? Mama, ili godoro chuma nini? Toba. Wow. Unaniangalia tu hapo unisaidie, unataka chumba hapa?
Hebu mzee, hebu subiri kidogo. Samahani bwana, hebu subiri. Kwani mzee, mimi kodi yako si nimekupa?
Ushanilipa.
Ya miezi 6 kabisa.
Miezi 6.
Kamili.
Kamili kabisa.
Mkataba wangu nao.
Mkataba huu hapa. Huu hapa, hauna shida.
Sawa, na saini umeweka.
Nimeweka.
Sawa. Sasa samahani, mimi naomba uniachie huyu dada nizungumze naye.
Ah, ushamindi flag. Ushampenda.
Mzee, kuna utu, muda mwingine kuna ungwana. Niache nizungumze naye.
Sikiza nikwambie kitu. Kodi yangu ikiisha, mimi dai hiyo nakuja kuchukua kodi yangu. Sitaki mbwembwe nyingi. Umenielewa kijana? Mimi ndo nilivyo. Unizoee.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa.
Umesaidiwa. Na niangalia nywele kama ikia pweza kwa elimu.
Basi mzee, nitakupigia.
Hata ngoja nipigia pote la pote.
Hebu sikia. Hebu. Naweza nikakuuliza swali kidogo? Hivi ni nini kinachokutokea kwenye maisha mpaka unadhalilika kiasi hichi?
Ni maisha tu kakaangu.
Nikupe muda gani wewe unaweza ukatoka pasipo kudhalilika? Yaani ukatoka kiustaarabu.
Siku moja tu kakaangu. Kesho yake mimi naondoka zangu.
Nikwambie kitu. Mimi sipendi kuona wanawake wanaonewa. Sawa. Nitakupa siku 2.
Asante sana kakaangu. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana.
Asante.
Dashija.
Hey.
Sister. Ah, yani hapa niko nafuata uhakiki. Kwa nimekuita ili uhakikishe kama kazi yako iko sawa au haiko sawa.
Sawa.
Angalia maji yanapotembea hapa. Umeona speed ya 4G eh?
Nimeiona.
Umeridhika nayo?
Iko vizuri sana, nimependa. Wiki ijayo kuna kazi nyingine nataka nikupe, nitakupigia simu.
Hiyo kazi nyingine hiyo, tafuta mtu mwingine, sio mimi tena. Yaani namaanisha kuanzia leo mimi na wewe tumemalizana. Sawa? Wewe sio mstaarabu sister. Yaani unajua hata mtu anaongea na nani, anaongea kuhusu nini, anapanga mipango gani, wewe unakuja unaharibu. Nakupa kodi kabisa. Bwana tukutane bandarini, wewe umeshinda kujiongeza pale.
Sikiliza Sopa, nikwambie. Ishi maisha yako ya kiuhalisia. Usipende uongo uongo, haikusaidii kitu chochote. Kama mwanamke anakupenda atakupenda tu. Sasa wewe unafanya kazi bandarini, ukijiangalia hapo ulipo unafanya kazi bandarini?
Sasa ni sawa unachokiongea. Mimi janja zangu sawa. Wewe na kuhusu nini? Wewe na kuuma nini? Au unanitaka? Unanitaka au? Nisikilize, sawa? Yaani elewa tu kwamba ukitaka fundi wa namna yote wa kilaka usinitafute na mimi, sitaki kazi zako tena. Ishi maisha yako, achana na mimi. Usinitafute kwa chochote.
Hebu kwenda bwana huko na wewe. Kwani fundi ni wewe peke yako?
Sawa, sawa.
Jikubali kwamba wewe ni mzibo wa vyoo. Eti nafanya kazi bandarini. Bandarini utakuwa wewe.
Mwenda wazimu wewe.
Shikamoo kaka. Samani, nilikuwa nataka nikupigie simu ila sema sikuwa na namba yako, lakini ndo nafanya maandalizi ya kuosha vyombo ili niweze kuondoka. Ila nilikuwa nina ombi moja, nilikuwa naomba niondoke kesho asubuhi, maana saizi itakuwa nimechelewa sana.
Sawa, nimekuelewa. Najua unifahamu na najua pia unijui vizuri. Mimi naitwa Kidali.